Asante. Kwa majina naitwa Shamimu Hoza. Mimi ni kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Singida. Sisi kama wamama wa Singida tunajivunia sana. Kwa mfano, ofisi yetu imekuwa ikifanya kazi kwa karibu sana na wamama, na niliwaeleza hapo awali kitendo hichi kinawavuta wamama wengi, wanakuja kufanya miamala tofauti tofauti, kama ambavyo tumeona kwa wafanyabiashara wale wamama wameweza kutumia asset zao za ardhi kukopa, kuongeza mtaji wa kuweza kukuza biashara zao kama ambavyo tumeona. Lakini sisi tumekuwa tukifanya tukihamasisha na kuwashauri wamama wenzetu, sio tu ambao wanafanya biashara hizi za mahardware, sijui mabiashara makubwa makubwa. Wapo wamama ambao wanafanya biashara za aina tofauti tofauti. Kuna wamama wanafanya biashara za vyakula kama tulivyoona dada Hadija anatengeneza keki nzuri sana, dada yetu wa mjini. Na tunaendelea kuwatia moyo waendelee kukopa, na vile vile ukopaji huu pia umewezekana kwa sababu pia sisi ofisi yetu inafanya kazi kwa karibu sana na mabenki tofauti tofauti. Tumekuwa tukizungumza na wenzetu wa mabenki ili waone umuhimu wa kuwakopesha wananchi wa kutumia rasilimali ardhi, na sasa hivi tumeenda mpaka kwenye hati zimiliki za kimila. Sisi kama ofisi, kama nilivyosema awali, tunahakikisha kwamba tunaenda kutoa elimu kwa wamama wote watakaofika kwenye makongamano tofauti tofauti ambao watakuwa yameandaliwa katika mkoa wetu. Lakini ukiangalia tathmini ambayo sisi tunaweza tukafanya ni tathmini ambayo inaonekana hata kwa mtoto mdogo anaweza kuifanya. Ukiangalia ofisini kwangu nina masuperwoman wawili ambao ni wakuu wa vitengo, wanafanya kazi nzuri, wanafanya kazi inaonekana. Na ukiangalia tena kuangalia kwenye mkoa wetu sisi karibu asilimia kubwa ya viongozi tulioko Singida ni wamama. Hii yote inakupa picha ile miaka 30 ambayo tulikuwa na mkutano wa Beijing, mama yetu alienda kupambania haki na usawa wa mwanamke, unaenda kuonekana. Umeona rais wetu ni mwanamama. Kwa hiyo moja kwa moja sisi kama nchi Tanzania imereflect moja kwa moja. Naamini na sisi katika Afrika naweza kusema kwamba sisi tumefanya vizuri sana, kwa maana ule usawa na haki umeenda kuonekana. Ukiangalia asilimia kubwa hata wabunge, kuna wabunge wengi wanawake. Ukipita kwenye mawizara, kwenye maofisi tofauti tofauti ya wizara, tuna viongozi wa mama ambao tunaona kabisa ni wachapakazi, wanafanya kazi inaonekana, kazi zinakuwa very superb. Mimi kwa kweli niseme tu kwamba kwa kweli sisi tuna kila sababu ya kujivunia kuwa wanawake, tuna kila sababu ya kujivunia kuwa wanawake wa Kitanzania kutokana na hali tuliopiga, hatua tuliopiga kama nchi, na ukilinganisha na yale maazimio ya haki usawa wa kijinsia, basi sisi tumefanya vizuri sana.
Kwa majina naitwa Priska Liberat Malia, naishi Singida, ni mfanyabiashara katika mkoa wa Singida. Biashara yangu mimi ni hardware au vifaa vya ujenzi. Mimi nikiwa kama mwanamke naweza nikaelezea namna ambavyo nimeweza kufanikiwa kwenye biashara yangu kupitia ardhi. Na naweza nikasema kwamba mpaka kufika hapa ni ardhi ndio imenipa thamani, kwa sababu baada ya mimi kupata ardhi nilijenga, na baada ya kujenga nikaweza kwenda nikapata hati miliki. Siku ya mwanamke duniani, wakina mama wenzangu, naomba msiogope, msikate tamaa, jitokezeni, fanyeni biashara. Asikudanganye mtu kwamba haiwezi ikalipa.
Naitwa Vivian John Shirima. Biashara, tunafanya biashara ya vinywaji, pia tunauza bia za jumla. Hati nayo mitaa ya Unyangindi inafaisha pia labda kuchukua mkopo kwenye taasisi mbalimbali kuendeleza biashara. Tarehe 8 ni siku ya wanawake, kwa hiyo tunaomba kina mama wengi tujitahidi zaidi, kwa sababu bidii yetu ndo uchumi unakuwa zaidi. Kufanya kazi kwa bidii, kujituma. Na nawashauri pia wanapokuwa na hati inawasaidia, wanaweza kupata mkopo, kukuza biashara, watoto wakasoma vizuri.
Kwa jina naitwa Hadija Juma Hamudu, kwa jina la biashara naitwa Hadija Sweet Cake.
Napatikana mtaa wa Sokoni katika mkoa wa Singida, niko manispaa ya Singida mjini. Ndiyo, na hati miliki ya ardhi ambaye nimejenga nyumba, na hati hiyo nashukuru Mungu imeweza kunisaidia katika biashara zangu, kwa sababu nilianza mdogo sana, lakini katika hiyo hati imeniwezesha kukuzisha biashara yangu. Kwa hiyo hati imenisaidia kwenda kukopa na kuendeleza biashara zangu kwa ujumla. Kwa hiyo nashukuru hati ninaye. Pia nawaomba kina mama, kina baba pia tupate hati kwa ajili ya kutusaidia katika mambo yetu, hasa masuala ya biashara na mambo menginewe. Nawahamasisha kina mama waweze kwanza watafute ardhi, wapate hati za ardhi ili ziweze kuwafanyia mambo yao katika maisha yao. Unapokuwa na hati ya ardhi itakufanyia mambo mengi, unaweza kujikwamua kimaisha.
Kwa majina naitwa Angelina Bauleni, ni mthamini mteule mkoa wa Singida. Katika kuelekea kilele cha siku ya wanawake duniani, tunaungana pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza majukumu yote yanayohusu taaluma ya uthamini. Asante sana.